Onekana.
Na baada ya Rais William Ruto kuachisha kazi maafisa mbalimbali kutoka kampuni ya KEMSA na idara ya kusimamia ushuru humu nchini KRA, viongozi wa Kenya Kwanza wamejitokeza kuipongeza hatua hiyo, wakisema rais ameonyesha uwazi katika serikali yake na kudhihirisha kwamba yupo tayari kupambana na ufisadi nchini, kumtaka asilegeze kamba dhidi ya ufisadi. Wakizungumza kwenye hafla ya shule katika eneo la Aldai, kaunti ya Nandi, viongozi hao wamesema ufisadi umeharibu uchumi nchini na kuomba rais asilegeze kamba dhidi ya ufisadi.
The president, kudos for zero tolerance in corruption. Whatever you have done in KEMSA is good, and we urge you, any other person playing with public office, they need to go home. There are many people who want to disrupt this government. And I am sending a stern warning to the opposition. Your time was there. Your time will come one other time. For now, it is the time of William Samoei Ruto.
It doesn't matter whether you are his friend, whether you belong to his party or whatever. And we have seen that he doesn't tolerate corruption.
The saga in KEMSA that was reported of intention to meddle around procurement process that end up causing Kenya to lose a fortune in what would have gone to prevent our challenge or the risk of our mothers and young babies to in terms of malaria or any protection relating to their health care. The people who decided to mess around to attain their interest, I want to say to the president, thank you so much for becoming a man enough and taking action, including your own officers that you appointed the other day, by not asking them to step aside for investigation, but rather to tell them, go home as you wait investigation to proceed and allow other people to take space and serve the Republic of Kenya. And this will be a call to public officers in every cadre.
Na viongozi wa chama cha United Democratic Alliance UDA.